Hapa pia niko na shabiki mwingine nguli, atajitambulisha mwenyewe, ambaye tutachagiza naye pia mawili matatu kuhusiana na mchezo huu hapa ambao leo utakwenda kunguruma hapa katika viwanja hivi. Kaka, habari yako?
Bwana fresh, habari ya kazi ndugu zangu.
Safi kabisa, uko poa?
Bwana niko poa. Kwanza pongezi nyingi sana kwa waandishi wa habari nyie mliotusababishia leo Simba Sports Club kuwa juu zaidi. Bila nyie hatuwezi kuwa wakubwa. Bila nyie matilio hawezi kuwafikia mashabiki waliokuwa mbali huko. Kwa hiyo pia na nyie pia tunawapa pongezi zenu kabisa.
Okay, mbona lakini sura yako imekuwa kama imekaa kiuoga uoga hivi? Vipi, unaogopa?
Bwana, katika siku ambayo nina furaha siku ya leo na katika siku ambayo yani sina wasiwasi kabisa siku ya leo, kwa sababu nimekuja hapa na uhakika kuondoka na goli tatu. Yani sina wasiwasi, hakuna kunizuia siku ya leo hapa.
Lakini tumepata kuona katika mechi kadhaa hapa nyuma umekuwa ni mzuri, hujapoteza game yoyote, lakini umekuwa mkiconcede magoli mengi sana. Unaonaje hiyo leo timu yako na safu ya ushambuliaji uliocheza nayo leo ni safu ya hatari sana. Vipi wewe unaonaje hiyo?
Sina wasiwasi na washambuliaji wangu. Naamini kabisa. Unajua unapoona unafanya makosa unayarekebisha. Kwa hiyo huo muda uliouona kwamba makosa yalikuwa tunayakosa, kocha kishayarekebisha. Leo tunaenda kuyafanyia kazi yale makosa tuliyoyafanya. Kwa hiyo leo tunaenda kila nafasi goli. Na uhakika siku ya leo mpira utakaopigwa leo hapo, kila mtu ataijua Simba ni kitu gani. Yaani watu wataenda kuwastajabisha, yani kwamba Simba ni jambo gani wamekuja nalo siku ya leo. Yule Robertinho kocha yule anamuongelea, hizi ndio mechi zake. Na leo ndo anaenda kuustajabisha umma kwamba mimi ndio Robertinho.
Okay, basi pia ngoja nihamie kwa kaka hapo. Kaka, mambo vipi?
Bwana sio kali mwanangu kama kawa.
Fresh, unaitwa nani bwana?
Bwana mimi naitwa Dizo wa Simba.
Okay, Mr. Dizo wa Simba, unadhani ni kwa nini Al Ahly wameamua kuja na mapipa yao na kila kitu chao?
Ule ni uoga, ule ni uoga, na katika unapokutana na timu kubwa mara nyingi watu wanafanya hivyo, sio wao tu, si hatuwashangai wao. Walikuwa hapa AS Vita tuliwagonga hapa nyumbani, wakasema uchawi uchawi, wanapanda basi pale wanasema uchawi uchawi, lakini katika mpira uchawi hamna, uwezo ndo unaongea. Sisi leo tumekuja kuonyesha Al Ahly uwezo wetu, yani kwa mara nyingine, lakini kwa sababu wao wameshatufahamu sisi kama ni nani. Leo tunakuja kufanya kwa mara nyingine tena ili tuwaone kwamba hatubahatishi, na tunataka kuingia kwenye historia ya kimataifa ama historia ya Afrika kwamba Simba ni nani na ana position gani katika Afrika. Sisi sio na wale wengine rangi ya njano, wale rangi ya manjano, wale wapeperusha bendera wale. Wakienda huku hapo, wakienda huku hapo. Ndio maana kila mgeni anayekuja hapo wao wanaye wanamsupport. Sisi tumekuja hapo kuonyesha uwezo wetu. Leo tunataka tudhibitishe kwamba Ahly ni timu namba 1 Afrika, tunakubali. Lakini tunataka tuonyeshe na sisi tunataka tupande juu kileleni kule kwenye baridi kama tulivyokuwa kwenye ligi kuu ya NBC. Tunataka tuende tena leo tukakae juu kule kabisa. Tumbomoe mtu hapa nyumbani kwa sababu mashindano yanaanza hapa leo. Tunataka tumbomoe tukae juu kwamba Simba imeandika story. Leo kuna marais wengi sana hapo ndani. Hatuwezi kuwaangusha. Wamekuja hapa, hizo rangi hizo wanasema sio rangi sio na nini, tumekuja sisi kuzizindua. Tunataka kumbomoa mtu hapo waone kwamba hatujabahatisha kumfunga Al Ahly, sio mara ya kwanza na hii itakuwa mara nyingine tena. Na kama mara nyingine katika ligi kuu ya Afrika, ligi kubwa hii, ligi kubwa tunazungumzia ndio imeanza mwakani, wanakuwa kina EF, wanakuwa Yanga, Utopolo, lakini mwaka huu ndo tunazindua. Tunataka tuwaonyeshe sisi ndo nani na tunaweza tukasimama vipi kama watu wakubwa Afrika. Afrika itutambue, izidi, tumeshatambulika. Tunataka wazidi kututambua na watutambue tena kwamba Simba ni chama kubwa.
Okay, pia nikirudi hapo kwako Modi. Sasa hivi unaona mmekuwa na magolikipa wengi sana na wote wamekuwa na katika mwendelezo wa kufanya vizuri. Na pia tumeona golikipa namba 1 Aishi Manula amepata kurudi. Wewe unadhani leo ili mpate ushindi unadhani unaweza kwenda na kipa gani?
Yani kinachokuja jukumu lote nalo kocha. Na kitu kikubwa, unapokuwa mkubwa lazima uwe na player wengi wazuri, wengi, sio mmoja. Huwezi kutegemea player mmoja. Ndio maana kama unavyosema kuna makipa wengi. Kwa hiyo inampa nafasi ya kocha kwamba nani ampe nafasi, nani ampe nafasi. Yaani hapati shida kocha. Kwanza tunashukuru maplayer wetu wengi waliokuwa majeruhi kurudi kwenye kikosi. Kwa hiyo inampa nafasi ya kocha asipate shida kwamba anachagua leo naeka nani, naeka nani. Yaani yeye anaamua kwa sababu mboga zote anazo, anaamua tu leo nipike mboga gani, nipike mboga gani. Hii ndio Simba.
Kama anaweza akapika hii akaonja hii.
Lakini hivi vitu haviwezi kuja tu bila kuwa na ukubwa. Huu ndio ukubwa wa Simba. Kwa hiyo kila player ujue anahitaji kuchezea Simba. Na ndio maana anapoipata kila player anakuwa mzuri. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba maplayer wote wa leo watakaopewa majukumu na kocha, mimi naamini wanaweza kutupa matokeo bila wasiwasi.
Okay, kwa hiyo leo mnasema tutegemee nini hapo ndani? Tutegemee nini?
Yaani tunategemea pointi 3 na magoli 3 kwa sababu leo ni mtoano. Sisi kazi nataka tumalize hapa. Tukifika kule tunaenda tu kwa ajili ya kwenda kama vile kuswali tu wenyewe, tunaenda kula tende tunakurudi. Lakini shughuli tunaimalizia hapa. Kule tukifika tunakula tende tunarudi zetu nyumbani basi. Shughuli kubwa hapa.
Okay. Okay, nikirudi hapo kwako, wewe unadhani ni kwa nini Kafu unadhani kwa nini Kafu wameamua kuleta michuano hii katika nchi ya Tanzania kwa mara ya kwanza, uzinduzi ufanyike hapa? Unadhani kwa nini?
Sababu ni moja tu. Sababu ni kwamba timu kubwa inapelekewa matukio makubwa. Simba ni timu kubwa, tunaletewa mashindano makubwa kuyazindua hapa Afrika. Yaani Afrika nzima tunakuja kuzindua hapo Lupaso. Kwa hiyo kwa sababu tunazindua Lupaso, tunasema tu kwamba Simba ni timu kubwa, imeletewa mashindano makubwa, na sisi kwa sababu ni wakubwa hatuwezi kuwaangusha. Hiyo imeisha. Ni hivyo tu kwamba Simba ni timu kubwa, tumeletewa mashindano makubwa na sisi tunafanya mambo makubwa tusiweze kuangusha. Basi imeisha.
Okay, basi nataka twende na kauli mbiu yenu hapa kwa pamoja wote.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi, yani unyama mwingi, yani mpaka unamwagika.
Imeisha hiyo. Hamna mambo mengi, unyama mwingi.
Pwa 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 pwa.
Unyama yani kama kwenye ndoo kubwa ile inamwagika unamwagika juu hivi yani.
Mwagika juu.
Imeisha hiyo. Simba, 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 Simba.
Simba, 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 Simba.
Hiyo rahisi tu. Simba kubwa imeletewa mashindano makubwa na tunafanya mambo makubwa.
Imeisha.
Leo tutathibitisha hapo Lupaso. Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Okay, basi mimi niwashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana. Tutakutana hapo baadaye baada ya mchezo bwana.
Karibu sana bwana, karibu.
Sana mzee wa
LJ LTV yo mwanangu.
LTV. Pamoja sana mwanetu. Tunashukuru kwa kuja na umekuja leo kuona kwamba Simba ni timu kubwa na mambo ni makubwa, na wewe kwa sababu ni mkubwa umekuja kwa wakubwa wenzio.
Mtambo wetu.
Jambo liende hewani hilo, limeisha hilo.
Imeisha. Hatari.
Okay, walikuwa ni mashabiki wa Simba kindakindaki nikichagiza nao mawili matatu kuhusiana na michuano hii ambayo leo inaenda kunguruma katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Ni michuano mipya, ni michuano mikubwa kwa timu kubwa. My name is James Mapunda wa LTV. Nyuma ya kamera ni Evans Wapili.